Nasema kwa sababu sisi tuna kipimo kingine, na kipengele kinasema tumepewa muda kujitathmini, tumetoka wapi, tunaenda wapi. Tusiwepo tu kwenye ndoa zetu, tusiwepo tu kwenye maisha yetu, tusiwepo tu kwenye ulimwengu huu, hatuna tathmini ya maisha yetu. Jamani, haleluya! Nikatamani kila mwamini mmoja baada ya mwingine arudi kujenga tafakari kwamba nimetoka wapi, nilikofika ni wapi na ninaendelea wapi. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Nikasema kwamba tumepewa muda ili tujitathmini, kwa sababu sisi ni wanadamu, tunapita. Jamani, haleluya, tunapita. Tunapopita kuna watu ambao wanatakiwa waje waangalie nyayo zetu. Jamani, haleluya! Kikumbuka Gideoni enzi za uhai wake, amekuta kizazi cha wazazi wake kimepita, lakini akawa na kumbukumbu ya kwamba Mungu wa baba yao aliwahi kuwafanyia jambo. Jamani, haleluya, amewahi kufanya jambo kwenye maisha yao. Gideoni ndipo alipoingia kule uhamishoni kule Babeli, akakumbuka alipoambiwa kuondoa wana wa Israeli miaka 40, wametoka 70 utumwani. Maana Biblia inasema Babeli utakapotimiziwa miaka 70 utumwani, walipotoka wakaenda kinyume, wakaingiza miaka 40. Gideoni ndipo anaambiwa akawaokoe wana wa Israeli katika mikono ya hawa watumwa, ya hawa jamaa. Lakini Gideoni anasema mimi sina uwezo. Amina. Lakini Mungu, kumbuka, anamkumbusha muda huu ulionao utumie sawasawa. Anamwambia enenda kwa uwezo wako huo. Jamani, Mungu asaidie sana. Huo huo. Na anarudia anamwambia kwamba Gideoni anarudi anasema kwamba yuko wapi Mungu wa baba zetu? Maana yake kumbe tuna nafasi sasa ya katika muktadha wa kiuandishi, tunapokuwa tunasoma tuna nafasi kukumbuka kwamba maisha yetu kuna watu wanatakiwa waje wayaige na wayaishi. Jamani, haleluya! Jamani, amina. Kuna watu wanatakiwa kusoma kalenda ya maisha yetu. Kuna watu wanatakiwa kusoma ulipofikisha miaka 20 ulifanya nini duniani? Ulipofikisha miaka 21 ulifanya nini? Ulipofikisha miaka 30 ulifanya nini? Ulipofikisha miaka 50 ulifanya nini duniani? Ili mmoja mjukuu, kitukuu, kilema kijifunze kwa yale uliyoyafanya na chenyewe kianze kufanya kama ulivyofanya, na kiangalie kisipoteze muda. Jamani, haleluya! Jamani, Mungu asifiwe sana. Jamani, haleluya! Hebu punga mkono kama tuko pamoja namna hii. Nikasema katika ile Warumi 13:11 tulikuwepo Ijumaa, nipazungumza sana, nipasema kwa nafasi yake sana hapo. Haleluya! Jamani, Bwana asifiwe. Kuna mtu mmoja ananielewa sawa sawa. Nikazungumza katika hii Warumi 13 mstari wa 11 inasema kiujua wakati kwamba saa ya kuondoka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana sasa hivi wokovu wetu uko karibu sana kuliko tulivyoamini. Kwa nini jamani? Mungu asaidie sana. Kwa nini anazungumza hili andiko, anazungumza hili neno Paulo akiwaandikia Warumi, anawaambia saa ya kuamka katika usingizi imefanyaje? Imekuwako. Maana muda sasa umefanyaje? Umeendelea sana. Nuru maanake anamaanisha kwamba kuna mambo ambayo anasema kwamba wokovu wetu uko karibu kuliko tulivyoamini. Jamani, haleluya! Nikasema hivi, miaka ya nyuma tulikuwa na Ukristo wa namna fulani. Naomba nikuambie, wakati na kizazi hiki kina kwanza kukichunga tu ni shughuli. Ni kweli sio kweli? Wangapi natamani kuwa wachungaji hapo? Wangapi natamani kuwa wachungaji jamani? Mimi niwaombee. Kizazi hiki kukichunga ni kigumu sana. Moja, kina akili, maana kimefundishwa Biblia kinasoma na kwenye mtandao kinasoma, mahubiri yanatumiwa kila saa kuliko miaka ya nyuma. Wale wa zamani mnaweza mkakubaliana na mimi, kimehubiriwa.
Ukiambia kutoa sadaka kimeshahubiriwa na wengine wasema kutoa sadaka Yesu aliyemaliza. Ni kweli sio kweli? Ni kweli sio kweli? Mungu atusaidie sana. Tukiambia kuwahi kanisani kinakuambia nilikuwa rohoni. Ni kweli sio kweli? Jamani, ni kweli sio kweli? Halafu ni kizazi chenye akili nyingi sana, unahitaji neema sana. Kwa hiyo mnaohitaji uchungaji na waomba leo mjitokeze niwaombee vile uchungaji. Haleluya, haleluya! Jamani, Mungu asaidie sana. Kwa nini anazungumza? Anasema kwamba anapozungumza wokovu umekaribia. Miaka ya nyuma ilikuwa watu unashangaa mashuka wa mama, baba na mama wamejifunika, lakini Jumapili saa 12 baba anaamshwa, achia shuka. Inaenda kupangwa wapi jamani? Inapewa kupangwa wapi? Kanisani. Na wababa zamani jamani, hivi leo kweli mume wako huyo, hebu mwangalie mume wako mama, hivi kweli unaweza kumnyang'anya shuka uilete kuja kupanga meza ya mchungaji leo? Amejikunja baba wa watu pale. Jamani, haleluya! Yaani amepiga kabisa namna hii, anaona maono ya hela hela hela, mzee, muda sasa hivi wa kwenda kupamba kanisani, chomoa shuka twende. Na shuka zamani zilikuwa ni chache, ni kweli sio kweli? Lakini leo familia wana mashuka kama sita saba, na wala hawaoni shida. Tulikuwa na viti vile vya kubumba namna hii, vinakuwa vinapamba vitambaa vinakuja. Leo hii hamna. Ni kweli sio kweli? Wazee wa zamani, nazungumza kwamba wokovu ulionao sasa hivi umekaribia sana kuliko wakati wa nini, wa zamani. Wa kwanza kipindi tunaamini. Maana yake nini? Kuna watu tuliambiwa Mungu anaponya. Leo hii kama ni maji yapo, leo hii kama ni mafuta yapo, wengine kujitajirisha kwa jina la Yesu. Yesu alisema kwa jina langu wengine watafanyaje? Wanatafuta walimu wa uongo na vitu vingine vimetokea, lakini kiukweli, kwa nataka nikwambie hivi, tukiwa na imani ndogo kama chembe ya haradali, nataka niwaambie hivi, hakuna atakayesimulia magonjwa, hakuna atakayesimulia uhaba wa Mungu, hakuna atakayesimulia sijakutana na Mungu kila wakati, maana neno la Mungu kwenye redio lipo, televisheni zinahubiri kila kona, tracts zinarushwa kila kona, sio kama miaka ile. Tumepewa muda tujifanyie nini? Tathmini. Jamani, haleluya! Nikasema kwamba leo wewe ni mama, lakini jua kesho wewe ni bibi wa watu.